Lakini wewe umeamua tu kuzindua filamu yako katika sehemu tu ya kawaida, lakini pia ukaweka na iftari. Kwa nini uliamua kuchagua sehemu hii ya wazi kuzindua filamu yako?
Mimi kwanza ni mtu local ambaye naishi local na hapa ni kama maskani kwangu. Na hii filamu yenyewe nimeshutia hapa maskani. Location zake ni hapa nyuma mtaani, hapa mbele kuna bar. Kwa hiyo nikaona cha kufanya kwenda kwenye hall, kwenda wapi, haita make sense sana. Acha niwe tofauti. Pale pale niliposhoot, acha nirudi pale pale. Na nikaalika rafiki zangu na wasanii wenzangu kadhaa waje kusupport na tupate dua ama sadaka iftari kwa pamoja.
Mashabiki wanaona kwamba mastaa ni watu ambao wa kujivuta sana na kunata. Kwa kweli kwa ni ngumu kiasi gani kuweza kuwashawishi na kuweza kuwaleta sehemu hii ya wazi ambapo ni ya kawaida sana mazingira yake mpaka kufikia hapo?
Mimi sidhani kama msanii anapaswa kunata au kuvimba. Mimi nafikiri msanii anapaswa tu kujielewa yeye ni msanii na kuishi vizuri na jamii. Kwa sababu mwisho wa picha sisi ni watu ambao jamii inatutazama. Kwa hiyo ukisema uvimbe unaivimbia jamii, yaani unajikosea mwenyewe. So that's why umeweza kufika hapa. Na wengine watakuja wengi tu kwa sababu wako njiani wanafika hapa. Kwa hiyo mtaona wengi watakuwepo hapa. Na kwa sababu ni maisha yetu, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo haina maana kusema eti ukishakuwa msanii basi kuna maeneo usiende au usitokee. Haileti maana. Hapa ni nyumbani, hapa ni maskani.
Kwa kumalizia, mtu ambaye hajaweza kupata nafasi ya kuja kushuhudia uzinduzi huu wa Aikande ategemee kuona kitu gani ndani ya filamu hii, lakini pia kuachana na kile anachokiona atapata mafunzo gani kupitia filamu hii ya Aikande?
Mimi target yangu au lengo langu kubwa kwanza kutoa elimu kwa watu. Nikiwa kama mwandishi, kama director na kama producer, tunaifikia vipi jamii? Tumeona sinema ziko nyingi, matukio yako mengi, lakini tunaweza tukafanya vitu vikubwa kwa kuangalia namna ambavyo tutafikishia jamii, yani elimu. Kwa hiyo filamu yangu ya elimu na nitegemee kuona nitaifanya pengine hata mikoa kadhaa, kwa sababu lengo langu kumsimamisha mwanamke, lakini kuheshimu, na kwa sababu tuna Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa anasupport vitu vingi sana. So pia sisi tuna support katika kuonyesha namna ambavyo wanawake wana thamani kubwa katika maisha yetu.
Filamu yako ya Aikande imekuwa imebeba wasanii ambao hawana majina makubwa sana. Je, tuamini katika uwezo wao na uwezo wako katika kudirect, kwa sababu tunajua katika kazi kadhaa ambazo tumeshazifahamu kupitia kwenye mikono yako wewe. Tuamini katika ubora wa juhudi yako wewe ya utayarishaji wako wa kazi, au tuamini kwenye ubora wa wasanii wachanga wanaochipukia?
Kwanza msanii anajengwa na story, atajengwa na script, atajengwa na directing. So yale ni mawazo ambayo nimeyafikiria, nikayawasilisha, wao wanakuja kuyafanyia kazi katika kuyatenda. Mimi naamini kila mtu ameparticipate nafasi nzuri sana, na hata wao wasanii pia. Kufanya vizuri sio mpaka uwe star. Mimi nimeamua kuchukua wasanii ambao wana majina kiasi, sio kikubwa, lakini naamini kupitia talanta zao watawasilisha kile ambacho naamini katika mawazo yangu. So that's why nikasema nitafanya na hawa na wamefanya vizuri sana. Na hii ni mwanzo, pengine niwape siri. Hii filamu au hii short film nilishuti within masaa 6. No, yani siku moja. Ni siku moja tu, na bahati mbaya ni siku na shoot hapa ilikuwa inanyesha mvua. Kwa ratiba yangu ikawa very hard, kutokea saa 2 asubuhi nimefika set, nilishindwa kushoot mpaka saa 7 mchana. Mvua ilipokata nikaanza kushoot na niliweza kushoot mida kama saa 2. Kwa hiyo ni sinema ya siku moja, lakini nilipambana kuonyesha kile nilicho nacho nitakiwasilisha katika jamii yangu. Lakini pia next zitakuja kubwa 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 zaidi.
Udogo wa majina ambayo kiongozi amezungumzia hapo, kuweza kuhisi labda huenda kawa ni sababu ya kuifanya kazi isiende sana kwa udogo wa wale majina ya washiriki ambao ameweka.
Sidhani, mimi nafikiri sinema zangu ama story zangu haitakuwa inaangalia ukubwa wa msanii. Mimi nitakuwa naangalia ukubwa wa mtu anayehitajika kufanya. So nimeweza kufanya na wasanii ambao kwenye cast yangu kila nilipokuwa naiandika nilikuwa naona hao wasanii. So nikawatafuta hao hao. Kwamba jamani, na jambo langu naomba tufanye. Nikawatumia script wakasoma, tukashare, then tukafanya. Kwa hiyo naamini kupitia vipaji vyao watafanya vizuri na wamefanya kazi kubwa sana.
Inaenda wapi kazi?
Kwa sasa hivi kazi itakuwa iko YouTube channel ya Sisi Films, lakini target kuifikia NGO nyingi kubwa duniani, yani sio Tanzania tu. Tutavuka mipaka na tunaanza Tanzania, tutavuka boda na boda na boda, kwa sababu tunatoa elimu hii kwa watu wengi na kwa mataifa mengi. So itashiriki pia katika festival kadhaa. Kwa ni mwanzo. Kwa mwanzo tutafanya launch, nategemea tutafanya pia na baadhi ya mikoa, kisha tutaiona hata nchi kadhaa duniani.
Tubaki hapo kwenye YouTube. YouTube imekuwa sasa hivi kama ni sehemu ambapo wasanii wengi wanapiga sana hela kwenye masuala ya filamu. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa huko sasa hivi moja kwenye YouTube ni pamoja na Duma. Unaweza kukiri kwamba ni brother ambaye ametengeneza njia, nawe unafuata hiyo njia, unampa maua yake, ama wewe umefanya kwa sababu umeona Wengine wamefanya.
Mimi naamini watu wanafanya hizi kazi kutokana na muitiko au mwamko. Short film yangu sio rahisi sana kwenda kuuza kwenye TV, I mean hizi kama biashara ya TV ni mara chache sana kwa sababu ni short film.
Ah.
So soko lake kubwa hizo nisambaze mwenyewe au niweke YouTube. Na kwa sababu hii ni ya elimu, mimi sitaki kuiuza kwa mtu. Hii ni filamu ya elimu, kutoa elimu kwa jamii.
Mm.
So mimi nimeamua kuiweka YouTube na baadaye nitakuwa na project ambazo zitafanya kwa kuziuza, nitakuwa na project kubwa za kwenda kwenye festival na kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo vitu vinaenda kwa step. So kwa Duma ni big shout kwake kwa sababu anafanya kitu kizuri, lakini sio Duma tu. Kuna wengi, kuna Brother Joti, kuna wakina Crevo wale, kuna nani, watu wanafanya vizuri YouTube.
Mm. Ni hatari.
So wapo baadhi yao na Duma akiwemo. So kwangu mimi na appreciate kila mtu ambaye anafanya.
Huenda mtu akatamani afahamu gharama milioni ngapi imegharimu tamthilia yako.
Budget sikumbuki vizuri, lakini ilikuwa budget ya kawaida.
Mm.
Kadiria.
Sikumbuki shilingi ngapi, lakini haikuwa hivyo, lakini budget ya kawaida kwa sababu nimeshoot kwenye mazingira ya niliyoyamudu zaidi, mazingira madogo ya chini, kwa hata upatikanaji wa vitu havikuwa issue sana, na nimeshoot mtaani hapa.
Mm. Mm.
So haikuwa budget kubwa, lakini ni kitu kikubwa ambacho nimekifanya.
La mwisho unaambia nini hasa watu wa ambao watamani kuitazama Ikande na ambao pia hawajafika hapa na ambao pia wamefika? Neno lako la mwisho tukitaka.
Wawe tayari kuitazama Ikande kupitia YouTube channel za Sisi Films, lakini pia tuta post sana kwenye page zetu za Instagram.
Yeah.
So tutawekea link pale waje kuiona, lakini pia nawaahidi kuwa mwaka huu nimeplan kufanya kazi kubwa sana.
Mm. Mm.
Yaani hii ni kama ni kazi ambayo nimejaribu kuifanya kwanza nione itakuwaje, lakini plans za kazi na budget za kazi na ratiba za kazi ziko tayari.
Mm. Mm.
So nitegemee kufanya vitu vikubwa mno kwa huu mwaka. Na inshallah Mungu akijalia, nafikiri tutafanya mapinduzi makubwa sana katika kiwanda cha filamu Tanzania.
Mm. Asante sana.
Shukrani sana.
Sure.
Kwa hiyo kabla sijamaliza, tunaomba tukaribishie watu wote kutoka serikalini kwa ajili ya neno kidogo.
Yeah, mwanamke ndo kila kitu, ndo kiungo katika mafamilia. Mwanamke ndo mzizi wa maisha. Kwa hiyo nimeona thamani ya mwanamke inatakiwa iheshimike kiasi gani. Kwa kweli tukio limekuwa bora na Ikande imeenda vizuri kiukweli, nime appreciate.
Jamani, naomba msiondoke kidogo, na dakika kama 10 tutamaliza pamoja. Tafadhali wageni waalikwa msiondoke.
Sawa, kwa ile jinsi unavyotazama Ikande unahisi credit zaidi apewe nani?
Tafadhali wageni msiondoke.
Kiukweli wote wote, director ame play part yake na wasanii kwa ujumla, cameraman ame play part yake, pia sauti, nimependa sauti imekaa vizuri sana, watu wanasikika vizuri.
Tuna ugeni, tuna katibu nimeambiwa na mwenyekiti. Tafadhali naomba wazungumze neno moja angalau waongee na sisi hapa.
Yeah, wametisha. Wametisha.
Unahisi kuna mapinduzi yote ambayo yanakwenda kufanyika kwenye kazi?
Na ni siku yake, tunaomba Superwoman tukaribishe jamani, mama tunaye na tunatamba naye, kailete familia yake usiku wewe uogopi.
Mapinduzi yapo kiukweli, kama kazi ufanyaji wa sinema utakuwa hivi, nafikiri mapinduzi makubwa sana yanaenda kutokea katika kiwanda chetu cha filamu, kwa sababu hivi ndio vitu tunavyovitaka. Tunataka kitu ambacho kikienda hewani, kila mtu anaona hichi kitu kinaeleweka, kitu perfect.
DJ fanya jambo basi jamani, mama.
Yeah.
Kuna namna yote ambayo labda ulitamani labda na mimi ningeonyesha ududu mle ndani?
Yeah, of course, kwa sababu hizi ni project endelevu na tunaongea vizuri na director Mkupila Sisi.
Habari za jioni. Sijasikia wanakambangwa oye!
Kwa hiyo huwezi kujua, labda katika project zinazofuata naweza nikashiriki pia.
So neno la mwisho labda kwa fans ambao ndio waraji wa hii kazi zaidi.
Asanteni wamama huku, mbona mko kimya jamani?
Kiukweli kazi ndo hizi. Nyinyi kama mafans tupokeni.
Asante
Game imeshake kidogo, lakini tupo katika kuirudisha na kuifanya endelee kuwa kubwa.
mama huyo,
Kwa hiyo pokeeni kazi, muione na mtoe maoni yenu ili kuweza kutupa nguvu kusogea zaidi.
Bwana dudu sana.
Respect to Dudu Mwingi.
asante.